Jina la Yesu Kristo. Tunashukuru Mungu kwa kibali. Nilikuwa namwambia pale mume wangu, tuliona baba wakati zile kashikashi. Baba, mimi na mume wangu na sisi tunachangia.
Ndio.
Ngoja nimuombe kibali.
Safi tena, mtoto akisukuma lazima apige magoti. Excellent.
Hakuna mwanamke jeshi kubwa bila utii kwa mume.
Sawa.
Wanawake tuliookoka, tuliojazwa na Roho wa Bwana, hatuamini katika 50-50. Mungu hakuwa mpumbavu kumuumba mwanadamu wa kwanza Adam, na sisi wanawake tukafanywa wasaidizi.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kama umeokoka na unasema wewe na mwanaume ni sawa, una matatizo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Makofi mengi wewe. Unaelewa kinachoendelea. Ongea tu binti yangu, nimekupa nafasi. Speak, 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 speak.
Mwanaume ni mwanaume. Huwa nasema ni wakati wa wanawake katika kanisa. Sisi ambao tunamwamini Yesu, sio chumvi, sio maji, sio njegele za upako, lakini tuna Yesu Kristo ndani, tumejazwa Roho wa Bwana. Tutasimama kutetea uzao wa kiume, tutaheshimu waume zetu kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Pepe.
Nasema katika kanisa hili tumepata neema kubwa, mmepata neema kubwa kuwa na mtumishi wa Mungu kama baba yetu Askofu Magembe. Makanisa mengi sasa hivi hayawasaidii watu kuurithi ufalme wa Mungu. Makanisa mengi yanafundisha habari za miujiza. Watu wanapenda miujiza, lakini hawapendi kumtafuta Mungu, hawapendi kusoma neno la Mungu, hawapendi kuishi katika neno la Mungu, hawapendi kujazwa, hawapendi kuishi katika maisha yanayompendeza Mungu, lakini wanapenda miujiza. Ndio maana aina ya makanisa haya utasikia, nani anataka kuzaa apite mbele, wanapita wamama wengi, askofu au mchungaji aulizi umeolewa? Wengine wanatembea na waume za watu, nao wanapita wanaombewa umo umo wazae. Nasema katika jina la Yesu, uamsho Bwana ameachia Tanzania, hata kwa sisi vijana, hata kwa sisi vijana. Haleluya! Baba amenipa dakika hizi mbili, nataka nitumie dakika mbili kuwaambia wamama. Wamama, rudini kwenye mstari. Zile perception za hovyo za kudanganywa mnazijaza hapa, mnadharau waume zenu kwamba wanaume wote ni hovyo. Wanaume katika Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo wa Yohana, hakuna sehemu Biblia inasema wanaume wameumbiwa tamaa. Wameumbiwa tamaa, lakini sisi wanaume zetu tuliookoka, waume zetu wameumbiwa udogo na ndani wamemjaza Roho wa Bwana, tunatembea nao. Wakisema msiingie kwenye ndoa ama wakawadharau nyinyi wamama mlio kwenye ndoa, eti wanaume wote ni hovyo. Wale ambao wanasema wanaume wote ni hovyo tunakataa. Wapo wanaume waaminifu, wapo wanaume waliojazwa Roho wa Bwana, wapo.
Haya.
Na mbaya zaidi, wanawake mmeharibiwa mioyo. Mfano unaotumika ni mfano wa Mfalme Suleiman, eti kwa sababu alikuwa na wanawake 1000 na masuria, ndo mfano tunaoutumia, tunaukataa kwa jina la Yesu. Sisi tuliokoka tutatembea na mfano wa Yusufu alivyotakwa na mke wa Potifa, akamtamani, akataka kumbaka. Yusufu akasema siwezi hata nimtende Mungu dhambi. Alivua koti, akamwachia koti mke wa Potifa alivyovuta nguo wakati anataka kumbaka. Navua pesa, navua usimamizi wote, lakini nitatembea na Bwana, siwezi kumtenda Mungu dhambi. Maana yake wapo wanaume ambao hawana tamaa, wamemjaza Bwana.
Safi, makofi mengi.
Haleluya!
Inaenda duniani kote, hiyo dunia yote iangalie, dunia yote ione.
Lakini sio hivyo. Lakini si hivyo. Bado naongea na nyinyi wamama, msiache kuwaamini waume zenu. Wapo wanaume ambao hawana
Sawa.
Yake ndiye aliyemsaliti Yesu. Simeoni hakumsaliti Yesu. Mathayo hakumsaliti Yesu. Andrea hakumsaliti Yesu. Bartolomayo hakumsaliti Yesu. Luka hakumsaliti Yesu. Nasema kwa nini tukae tu na Kayuda Kayuda? 11 hawakumsaliti Yesu. Maanake wapo wanaume ambao hawana usaliti ndani yao, moyoni mwao wamemjaza Bwana na wanatembea kifua mbele katika jina la Yesu. Wanawake tuheshimu wanaume zetu. Sio bwana, tuheshimu wanaume, mwanaume ni kichwa.
Sawa.
Amen. Nashukuru kupata nafasi hii baba. Nimewasalimia. Na mimi na mume wangu tutachangia milioni 5.
Mungu akubariki mama.
Amina.
Asante sana binti yangu kuja.
Tunakupenda baba.
Asanteni sana. Nashukuru kwa maombi yenu.
Amina baba.
Mungu ametuvusha.
Amina.
Ametenda maajabu.
Amen.
Ndani ya miezi 4.5 kutoka zero budget ndio hii kazi.
Amina. Amina. Amen.
Na tunaiandama Tanzania.
Amen.
Na ushoga lazima uondoke.
Katika jina la Yesu.
Tanzania bila ushoga inawezekana.
Inawezekana. Tanzania bila ushoga. Tanzania bila ubasha. Tanzania bila ulawiti kwa watoto. Tanzania bila masingomaza. Tanzania bila wanawake wanaodharau waume zao. Tanzania bila wanawake ambao hawataki 50-50. Tanzania bila wanawake majeuri. Tanzania bila wanawake wadangaji. Katika jina la Yesu.
Asante sana binti yangu. Mungu akubariki. Karibuni sana. Baba, karibu sana.